Tena. Hebu kama una amani punga mkono wako juu namna hii. Kule nyuma kabisa punga mkono wako juu namna hii. Barikiwe na Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake na upendo wake. Ni siku yetu ya pili ya mkutano, tuko mahali hapa tunazisema habari njema za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nilijitambulisha jana kwa majina yangu, naitwa Mwinjilisti Fadhili Disanola. Nimeokoka, nampenda sana Yesu kuliko kitu chochote duniani huu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeoa na mke mmoja mzuri sana. Namtumikia Mungu katika kanisa la EAGT Mlimwa C. Bwana Yesu asifiwe. Imempendeza Mungu nitangulie siku hizi mbili kwenye huu mkutano. Kesho mhubiri atakuwepo mahali hapa. Hebu mchapie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, twende pamoja, funua Biblia yako kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na ule mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Neno la Mungu linasema, habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka zunguka huko na huko, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Baba Mungu, asante kwa jioni nzuri kabisa, jioni ya baraka, jioni ya neema. Tuko mahali hapa, tunaalika uwepo wako na neema yako. Karibu Roho Mtakatifu, utuhudumie. Sema na watu walioko mahali hapa, sema na watu wanaopita barabarani, sema na watu walioko nyumbani. Karibu Roho Mtakatifu, katikati ya hivi viwanja tunaalika uwepo wako. Katawale na kujifunua, maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu sema ameni. Sema ameni kwa sauti. Sema ameni kwa sauti. Sema ameni tena. Sema ameni tena. Nimesoma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, maneno yaliyotamkwa na mtumishi wa Mungu Petro. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ameenda kwa nyumba ya mtumishi mmoja anaitwa Kornelio, akimhubiri habari njema za Yesu. Alipoingia mahali pale, alianza kumwambia uzuri wa huyu mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Sema ameni. Sema ameni tena. Alipofika kwa Kornelio akamwambia, ulimwengu sasa hivi una habari unazungumzwa. Ulimwengu sasa hivi una habari unapewa. Ulimwengu sasa hivi kuna habari imejaa kila kona ya mji, kila pembe za mji, kuna habari imeenea. Kornelio alipokuwa anataka kusikia ni habari gani ambazo zinaenea kwenye ulimwengu, Petro akamwambia, mimi hapa mtumishi wa Mungu nimekuja mahali hapa nikupashe ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu. Akamwambia, kwenye ulimwengu ziko habari zinavuma kwa habari ya mtu mmoja, mwanamume hodari, shujaa wa kipekee ambaye alitokea kwenye ulimwengu akatenda mambo makubwa ya ajabu ya kutisha. Kila kona watu wanamzungumza huyo, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati Kornelio ametulia na mke wake na watoto wake wamekaa wanasikiliza, Petro atawaambia nini? Petro akasema, tunazisema habari za Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu aliyepakwa mafuta na Mungu akaja ulimwenguni ili awaletee watu habari njema. Aliyepakwa mafuta na Mungu akaja ulimwenguni ili awafungue watu. Aliyepakwa mafuta na Mungu akaja ulimwenguni ili awasaidie watu. Aliyepakwa mafuta na Mungu akaja ulimwenguni ili watu waliofungwa wafungue. Akasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta huyo Yesu.
Wa Nazareti aliyekuwepo miaka 2000 iliyopita akatenda maajabu, aliyezaliwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, akazunguka kwenye ulimwengu akitenda kazi njema. Leo amekuja mpaka Mwangaza, amesema nendeni mpaka Mwangaza. Wapo watu wanatakiwa wahubiriwe habari za Yesu, wapo watu wanatakiwa wapate habari za Yesu, mtenda miujiza, mwanaume hodari. Sema ameni tena. Sema ameni tena. Habari za Yesu, Yesu wa Nazareti. Mungu alimpaka mafuta. Ulimwengu ulipokuwa katika hali ya kuharibika, ulimwengu ulipokuwa katika hali ya sintofahamu, watu walipokuwa katika hali ya mateso na maonezi, Mungu aliandaa mpango mzuri, akasema aende mtu ulimwenguni awatoe watu kwenye mateso, awatoe watu kwenye vifungo, awatoe watu kwenye magonjwa, watu wanaoteswa, watu wanaohangaishwa, watu wanaosumbuliwa waweze kuokolewa. Yesu alikubali kuja duniani ili aniokoe mimi, ili akuokoe wewe, amuokoe na mama yako, amuokoe na mjomba wako. Petro anasema habari za Yesu wa Nazareti. Huyo Yesu alitiwa mafuta na Mungu akashuka ulimwenguni. Yeye alikuwa anazunguka na wanafunzi wake akitenda kazi njema. Alipoteua mitume 12 akaivamia dunia, akazunguka mji kwa mji. Maandiko yanasema alitembea kwenye miji, akatembea na vijijini. Alikuwa anatafuta watu wanaotakiwa kufunguliwa, alikuwa anatafuta watu walioonewa na shetani, alikuwa anatafuta watu waliofungwa na mapepo. Yesu wa Nazareti akatua kwenye ulimwengu, akawachukua mitume, akaanza kutembea kwenye dunia. Mara leo yuko Yudea, kesho yuko Samaria, kesho yuko Nazareti, mara yuko Galilaya. Alipozunguka kwenye ulimwengu, yeye alikuwa dawa ya dunia, yeye alikuwa tiba ya ulimwengu. Watu walioteswa, watu waliofungwa, walipokutana Yesu wa Nazareti waliweza kufunguliwa. Mchapie Yesu makofi, sema ameni, sema ameni tena. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Yesu ni mwingi wa huruma, Yesu amejaa upendo, Yesu ni mwingi wa rehema. Hakuna mwenye upendo kama wa Yesu. Mme wako ana upendo mchache, upendo mkubwa anao Yesu. Mama yako ana upendo mchache, upendo mkubwa anao Yesu. Huyo Yesu wa Nazareti alipakwa mafuta akaja ulimwenguni, habari zake zikaenea. Watu waliosumbuliwa, watu waliokuwa na shida, watu waliokuwa na mateso walimkimbilia Yesu. Walipomkimbilia Yesu wakawa salama. Yesu ni usalama wa Tanzania. Yesu ni usalama wa dunia nzima. Yesu ni usalama wa wanawake. Yesu ni usalama wa wanaume. Yesu ni usalama wako ndugu yangu. Yesu ni mwamba. Yesu ni tumaini. Yesu ni msaada. Yesu ni dawa kwa wale wenye magonjwa. Wakimpata Yesu wamepata uzima. Kwa wale wenye vifungo wakimpata Yesu wamefunguliwa. Walioonewa na mashetani wakimpata Yesu wako salama. Yesu ni tiba imara. Amekuja ulimwenguni aweke watu huru. Amekuja ulimwenguni awafungue watu. Amekuja ulimwenguni awe dawa kwa watu wenye matatizo. Sema ameni tena. Sema ameni tena. Tunamnena Yesu aliye hai, aliyejaa uwezo, mamlaka na nguvu na utukufu. Wakati ametulia Kornelio akapata maono, akaambiwa nenda Yafa, utamkuta mtu anaitwa Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja anaitwa Simoni, mtengenezaji wa ngozi. Huyo atakwambia kupasaye kutenda. Ni kweli umetoa sadaka sana, ni kweli umezunguka sana, lakini yuko Yesu, unatakiwa umpate. Na huyo Petro atakapokuja atakuletea habari zake. Na kweli Petro alipotua kwenye nyumba ya Kornelio akaanza kumnena Yesu. Mali Yesu anashuka, matatizo yanaondoka.
Mahali Yesu anashuka, adha zinaondoka. Mahali Yesu anashuka, hali inakuwa sawa. Maandiko bado yanasema wakati Petro ananena habari za mwanaume Yesu, Roho Mtakatifu alishuka katikati ya ile nyumba, mji wote, nyumba nzima ikawekwa huru, nyumba nzima ikafunguliwa. Petro anasema hakika nimejua ya kwamba Mungu hana upendeleo, bali kila kabila, bali kila lugha, mtu akimtaka yeye huyo anashuka na mjia. Sema ameni. Sema ameni tena. Sema ameni tena. Tuko mahali hapa Mwangaza, tunazinena habari za Yesu. Haijalishi uko nyumbani, haijalishi unapita barabarani, haijalishi uko wapi, mahali hapa tunamsema Yesu mzima mzima, aliyejaa mamlaka na uwezo. Yesu ni zaidi ya mume wako. Yesu ni zaidi ya majumba. Yesu ni zaidi ya magari. Yesu ni zaidi ya dhahabu. Yesu ni zaidi ya vitu vizuri vyote unavyoviona chini ya jua. Yesu amejaa utukufu. Yesu amejaa uwezo. Yesu amejaa mamlaka. Ana ukuu wa ajabu. Sema ameni. Sema ameni tena. Sema ameni tena. Mahali Yesu anashuka, matatizo yanaondoka. Mahali Yesu anashuka, mambo yanakuwa sawa. Sema ameni. Sema ameni tena. Sema ameni tena. Petro akasema huyu anaitwa Yesu wa Nazareti. Kornelio akasema niambie habari zake. Akasema hujasisikia? Ulimwengu mzima zina neno habari zake, kwamba ana mamlaka, kwamba ana uwezo, kwamba ana nguvu, kwamba ana utukufu, kwamba ana mafuta ya ajabu, kwamba ana mamlaka ya kipekee. Huyu akishuka ndani yako upo salama. Sema ameni. Sema ameni. Hata kama shetani amekukamata, amekufunga kwa magonjwa, amekufunga kwa zinaa, amekufunga kwa ulevi, amekufunga kwa mambo mbalimbali ya ulimwengu, ukimpata Yesu uko salama. Ukimpata Yesu anakuweka huru. Wapo watu wamelala vitandani, hawajui wapi watapata msaada. Jioni ya leo tunakutangazia mahali hapa yupo Yesu, yeye ni uponyaji. Mahali hapa yupo Yesu, yeye ni dawa. Mahali hapa yupo Yesu, yeye ni tumaini thabiti. Sema ameni. Sema ameni tena. Sema ameni tena. Ninampenda Yesu sana kwa sababu ni wa aina yake. Yesu amejaa utukufu. Yesu amejaa mamlaka. Yesu amejaa uwezo. Yesu anawapenda watu wa kila kabila. Yesu anawapenda watu wa kila lugha. Nimesema jana, hata kama ndugu zako wamekukataa, umetengwa na ndugu zako, huna mahali kwa kwenda, Yesu anakuita. Yesu atakukumbatia. Yesu atakusaidia. Yesu atakupokea. Yesu anawaita watu wote, anawaita wanawake, anawaita wanaume, anawaita vijana, anawaita mabinti. Yesu anawaita makahaba. Yesu anawaita walevi. Yesu anawaita wazinzi. Yesu anawaita watu wenye mateso. Yesu anaita watu waliofungwa ili aweze kuwaweka huru. Yeye ni tumaini thabiti. Sema amina tena. Sema amina tena. Siku moja Yesu akawaambia wanafunzi wake, tangulieni mbele, alafu mimi nakuja, niko hapa mlimani naomba. Akina Petro wakasema, Bwana mkubwa, wewe huna hata kiboti, utakujaje na hii njia ni maji? Yesu akasema, nendeni, mimi nitawakuta huko huko mbele. Hebu sema, nitawakuta huko huko mbele. Nitawakuta huko huko mbele. Alafu mwanaume akapiga magoti, akaanza kusali kwamba Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Alipomaliza kusali, maandiko yanasema sijui ni zamu ya ngapi ya usiku, akina Petro wapo chomboni, bwana mkubwa wamemwacha mlimani anaomba, alafu wao wanavuka ng'ambo ya pili. Walipokuwepo katikati ya bahari, bahari ilichafuka, mawimbi yalikipiga chombo, wakaanza kuona mashaka, mioyo yao ikaanza kutetemeka. Wakati Wanatetemeka. Walipoinua macho yao hivi, wakamuona Bwana mkubwa Jesus anakuja, anatembea juu ya maji namna hii. Hana mashaka, hana wasiwasi, amejaa upako, amejaa uwezo wa ajabu. Anapita juu ya maji, maji yanasalenda juu ya Yesu, yanasema tunakujua Bwana mkubwa, wewe ndio uliotufanya tukawepo mahali hapa. Bahari inamjua Yesu. Oh, ulimwengu mzima unamjua Yesu. Bahari ikasalenda, alafu Yesu akapita kwenye maji namna hii, na wanafunzi wake wakaanza kumshangaa, wakatoa macho. Walipoyafuta walizani wanaona maono, kumbe ni uhalisia. Alafu Yesu hana hata mashaka, anatabasamu kwa mbali namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro alipomuona Yesu akasema naota ni kweli. Yesu akamwambia unachokiona ni uhalisia. Akasema siamini. Siamini kama ni wewe. Kama kweli ni wewe, ruhusu na mimi nije. Yesu akamwambia Petro, naam, njoo shuka. Njoo utembee na wewe. Hebu sema ameni. Sema I love you Jesus. Sema I love you Jesus. Wakati ule Petro anashangaa, alishuka chomboni akasema leo nataka nione maajabu ya Bwana mkubwa Yesu. Petro akathubutu, akaweka mguu kwenye maji namna hii, akaona hazami, akasema naota au ni uhalisia. Akatoa na wapili akaweka namna hii, akaona hazami. Petro akaanza kumfuata Yesu Bwana mkubwa, wala hakuzama, alikuwa ametulia. Yesu akamwambia naitwa Yesu, njoo kwangu, ulimwengu unanijua, bahari linafahamu kwamba mimi ni Mungu, ndiyo niliyefanya vitu vyote. Hebu chapia Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Wakati mwingine Yesu aliamuru tu bahari, akaiambia tulia hivyo hivyo ulivyo. Yale mawimbi yaliyokuwa yanakipiga chombo, chombo kinasukwasukwa namna hii. Bahari nayo ilitii sauti ya Mwokozi, ikatulia, ikafyata mkia, maji yakawa yametulia namna hii. Alafu watu wakaendelea na safari. Akina Petro wapo na Yesu siku zote, lakini walishindwa kufahamu. Wakamuuliza, wakajiuliza wao kwa wao, huyu ni nani tuliye naye kwenye chombo ambaye hata upepo na bahari vinamtii? Huyo aliyetembea kwenye maji, tumemleta mwangaza ili aokoe maisha ya watu. Tumemleta mwangaza ili aponye maisha ya watu. Tumemleta mwangaza ili afungue maisha ya watu. Oh, Yesu mwana wa Mungu aliye hai ametua mahali hapa. Yesu mwenye uwezo amekuja mahali hapa. Yesu ni zaidi ya mafuta ya upako. Yesu ni zaidi ya maji ya baraka. Yesu ni zaidi ya keki ya upako. Ana mamlaka, ana utukufu, ana nguvu. Mahali anaitwa anaitika, na akiitika anatenda maajabu. Sema ameni. Sema ameni tena. Sema ameni tena. Anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ana huruma, yeye ana upendo. Wanadamu wana upendeleo, wengine wanaangalia sura, wengine wanaangalia kipato. Yesu anatazama moyo. Hata kama huna fedha, Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Hata kama huna mali, Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Hata kama hujaolewa muda mrefu, Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Hata kama umekataliwa na ndugu zako, Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Hata kama ulimwengu umekususa, Yesu bado anakupenda. Hata kama umetafuta tiba umekosa, Yesu yuko hapa leo, yuko tayari kukuponya. Sema ameni. Sema ameni tena. Anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amejaa mamlaka na utukufu. Wote waliomkimbilia Yesu wako salama. Walioenda kwa Yesu waliokolewa, walioenda kwa Yesu waliponywa magonjwa yao. Yesu ni tiba imara, hakuna jambo gumu la kumshinda. Kwake yote yanawezekana. Akishuka ndani ya mtu anamtengeneza, anamshepushepu, alafu anamweka sawa. Sema ameni. Sema ameni.
Sema ameni. Hata kama ulimwengu umekuchukua, umekubamiza bamiza, hauonekani hata uso wako, ukija kwa Yesu hatakuogesha, atakufuta matope hayo, alafu atakuogesha, atakupaka mafuta, utakuwa mtu mzuri mororo. Sema amina. Sema amina tena. Yesu amejaa utukufu, Yesu amejaa uwezo. Tangu miaka 2000 iliyopita anatajwa tu Yesu. Habari zake hazifubai, habari zake hazichuji, kila mahali anazungumzwa. Ukienda Ulaya wanasema habari za Yesu, ukija Afrika wanasema habari za Yesu. Watu wafupi wanahubiriwa habari za Yesu, watu warefu wanahubiriwa habari za Yesu. Yesu anawaita watu wa kila aina, anawataka waje kwake awaokoe, waje kwake awasaidie, waje kwake awafungue. Jioni ya leo Yesu anahitaji moyo wako. Jioni ya leo Yesu anakuita hapo hapo ulipo. Jioni ya leo Yesu anataka kuokoe. Jioni ya leo Yesu anataka kuhuishe. Hata kama uko nyumbani, hii sauti inafika huko. Yesu ana haja na moyo wako. Simama kwa miguu yako tuombe. Ta shetani na mambo yake yote na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Namkataa shetani na mambo yake yote, na kupokea Yesu wewe Bwana na Mwokozi ya maisha yangu.
Kuanzia sasa nimeokoka kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nimeokoka kwa jina la Yesu.
Amen. Karibu baba, tuweze kuomba na watu. Baba mwema, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao jioni hii imekupendeza waje kwako, nami nawaweka katika mikono yako iliyo salama.
Baba, katika jina la Yesu, sante Bwana kwa matunda haya, watu wako waliofika katika nyumba yako Bwana Mungu mtakatifu, sasa tunawaweka mbele za uso wako Yesu.
Naomba uwaokoe, uwaponye na kuwafungua. Tenda jambo jipya ndani yao, maana wewe ni Mungu uliyejaa uwezo.
Nguvu ya uzima katika jina la Yesu, nguvu yako Yesu ikashuke juu yake, na vunja kila kazi ya shetani, kila pando la ibilisi naling'oa katika jina la Yesu.
Achilia neema yako katikati ya mwili wa dada huyu, kwenye damu na nyama na mishipa na mifupa. Toka, achia mamlaka za kuzimu, pepo baya, mashetani, magonjwa, vifungo, mamlaka za kuzimu, utawala wa giza, kwa jina la Yesu.
Toka kazi za adui, na vunja kila kazi ya ibilisi, toka achia maisha yake.
Wewe ibilisi uliyetesa maisha yake na kuapisha na kuapisha, haya, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka.
Roho wa uzima imfunike, nguvu ya uponyaji ikashuke juu yake, guse na kumponya, apokee uzima kwa jina la Yesu.
Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Toka majini, toka mapepo, toka mashetani, wewe pepo, hama, hama, achia, hama, achia, hama, achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake.
Mauti na kuzimu, toka achia mikosi na balaa, toka achia. Bwana wa majeshi, anza pamoja naye katika uzima, nguvu na ushindi katika maisha yake.
Haya, panda ondoka, panda ondoka, panda ondoka, panda ondoka. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto.
Bwana, ukimponya na kumwokoa, neema yako Yesu ikapate kuwa juu yake.
Toka mashetani, mapepo, majini, vifungo, mamlaka za kuzimu.
Takasa nafsi yake, roho na mwili, apokee uzima katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai.
Haya, panda ondoka, panda ondoka, panda ondoka. Achia maisha ya dada huyu, achia maisha yake, achia maisha yake uliyekaa kwenye kifua na kuwapisha, toka uende kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, asante Mungu, katika jina lake Yesu.
Vifungo, mashetani, mapepo, majini, mamlaka za kuzimu, kwenye damu na nyama na mishipa na mifupa, na washa moto na kuwapisha shetani uliyekaa ndani ya binti huyu, harakisha, achia maisha yake, chomoka uende, chomoka uende, chomoka uende, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto.
In the mighty name, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka achia, katika jina la Yesu, toka achia kwa jina la Yesu, na pisha katika jina la Yesu, kwa damu na jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the mighty name.
Haya, na kuong'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, yeyuka, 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 waka moto, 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 waka moto.
Moto, moto wa Roho Mtakatifu, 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 shuka juu yake katika jina la Yesu,
Haya, ondoka, haya, ondoka, haya, ondoka, toka uende kwa jina la Yesu. Mpelekeni mkamwombee huyu.
kwa jina lake Yesu.
Baba Mungu, asante na kushukuru kwa wema wako. Sifa na utukufu virudi kwako kwa jina la Yesu.